Taarifa ni dira, information is power. Sasa watu wana bodi ya ligi tuna imani nao, nyinyi mnaposti miaka 5, maana kama mnazozana na Yanga sasa. Wanachokozwa, wanachokozeka, na sio wanachokozeka, wanachokozeka afu wanalia. Yaani TFF wameingia mtego wa Yanga, wanachokozwa, wanachokozeka afu wanalia. Yanga ni kama last born, anakupiga yeye analia yeye. Anakupiga yeye analia yeye. Mnyamazishe, akinyamaza mtandike. Sasa TFF last born kampiga yeye analia, wanalia wao kubwa tena. Wote kilio chumba kizima.
Naam, natumaini buheri wa afya mtazamaji wa Kajenjere TV. Karibu sana popote pale ulipo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Zuberi Mkaraboko, moja kati ya wachambuzi ambao wamenyooka kwenye namna ya uchambuzi wao. Wana uchambuzi fulani hivi uliotukuka kweli kweli. Tuko naye hapa tunayachakata yale mengi ya kimichezo ambayo bado yanaendelea kuleta mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii na hasa pia kwenye vipindi vya michezo hapa nchini, ambao taarifa ni kuhusiana na masuala mazima ya baada ya kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo ambayo mpaka sasa mijadala imekuwa mingi, na hii leo tumeona wazee wa Yanga bado wamesimamia kidete swala hili la kutaka mchezo huo kuto kuucheza, kwa maana ya kwamba wenyewe hawautaki kabisa. Kitu ambacho kinatakiwa ni kufanyiwa maamuzi tu na bodi ya ligi wakiwa mbele ya TFF kwamba swala hili lichukuliwe hatua. Jambo hilo liishaisha na kila mtu ana kitu chake ambacho amekifanya. Tuko na Mkaraboko hapa, ataeleza kwa upana wake swala hili analiona vipi, hasa kwa wazee wa Yanga ambao bado wanasimamia kidete hili swala kwamba wenyewe wameisha, licha ya bodi ya ligi kutaka mchezo uchezwe na urudiwe ili mambo mengine yaendelee. Na amezungumza mengi sana na kwamba utaratibu, mambo ya kiimani na nini, lakini swala hili lichezwe. Lakini bado wazee wa Yanga tumewaona ile wameibuka kweli kweli na kutaka kwamba bora washuke daraja, lakini mchezo huo hauchezwi. Zuberi Mkaraboko, vipi kaka?
Safi, mambo hivyo.
Kwema?
Kwema.
Unaona kwa usafiri kidogo, sikukuona jana.
Nilisafiri kidogo lakini namshukuru Mungu nimerudi salama.
Jambo la kushukuru, na tunaendelea kwenye mfungo wa Ramadhani. Bwana, jambo la wananchi wazee wa Young Africans hii leo tena wameibuka na kutaka kwamba swala hili la kurudiwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo wenyewe hawalitambui na hawalitaki kabisa kulisikia. Ni bora washuke daraja, lakini swala la kurudiana na Simba ni jambo ambalo hawataki hata kulisikia. Kwako hili linaongeza ugumu kiasi gani kwa uongozi wa bodi ya ligi?
Linaongeza ugumu kwa sababu Young Africans wanaona kama wamewekwa kucha bandia na bodi ya ligi hawawezi kujikuna.
Okay.
Sasa kwa namna ipi? Ni kufuatia malalamiko yao na vile yalivyojibiwa. Malalamiko yao na vile yanavyoshughulikiwa kupitia matamko ya viongozi, maoni yao juu ya malalamiko ya Young Africans. Lakini hicho sio kigezo pekee cha kufurahi kwa Mtanzania yote anayependa mpira. Sio kigezo cha kufurahi kwa mtu yoyote ambaye anatamani kuona mustakabali wa mpira wetu unakwenda vizuri. Shida inakuja ni uwezo wa kuyatatua matatizo yanayoletwa katika malalamiko ya mfumo wa kikanuni bila kukimbilia kutoa matamko. Yanga kwenye malalamiko yao wametoa malalamiko kwenye maeneo matatu. La kwanza walitaka pointi 3. La pili walitaka gharama za mchezo zirudishwe. La nne walitaka bodi ya ligi ijiuzuru kwa kudhani tu kwamba haikutenda haki mpaka kufikia ule mchezo kuahirishwa. Lakini katika malalamiko ya bodi ya ligi kujiuzuru walikuwa wanaelekeza TFF, sio bodi ya ligi. Bodi ya ligi walikuwa wametaka tu hayo maeneo mengine. Sasa bodi ya ligi waliwajibu swala la mechi kuahirishwa kwamba mechi haina haki. Young Africans bodi ya ligi wakasema hapana, kufikia vigezo vya wewe kupewa pointi 3 kwa kutoa maelezo ya kikanuni. Kwenye suala la gharama za mchezo wakaeleza kwamba mchezo wataangalia namna ya kuchakata kuona namna gani wanafidiwa gharama zao. Lakini eneo la bodi ya ligi kujiuzuru walikuwa wamelielekeza TFF. Bahati mbaya mahojiano yaliyofanywa Rais Karia na EFM kupitia kipindi cha Game Plan, yeye majibu yake yalipotoka yalitoka kuhusiana na kwenda kutibua hali ya hewa baada ya kuonyesha kwamba kwani hao viongozi wenu wanavyoambia watu wajiuzuru, wao wana wema gani na wao hawawezi kujiuzuru? Waache mambo ya kitoto. Utoto unaweza ukawa na tafsiri nzuri na ikaeleweka, lakini tafsiri ile na maneno yale malalamiko yalishaletwa kwenye kanuni ambazo organ zingine za TFF ni kamati ya rufani, CAS 72 na nini, ambako chini ya TFF na hizo bodi ya ligi kwenda kusikiliza hayo. Kwa hiyo kuongea vile ni kama umepata majibu. Ndiko Young Africans wakaibuka na kutoa msimamo mkali Kuna hoja kwamba kwani alitajwa mtu jina? Kwani wewe hujui ni nani yuko kwenye mazingira ya utata sasa hivi kati ya bodi ya ligi na Young Africa? Kwani ni Simba? Ni bodi ya ligi dhidi ya Young Africans. Ndicho ambacho kimepelekea hali hiyo kuwa na mvutano. Sasa mvutano mwingine umeibuka wapi? Umeibuka baada ya kutoa sababu za kuahirisha mechi ya tarehe 8. Kwa sababu ilitakiwa ielezwe sababu kwa nini mechi ya tarehe 8 imeahirishwa. Sababu ya kwanza wanasema sababu ya kiusalama. Sababu ya pili sababu ya rushwa. Sasa Young Africans wanahoji sababu ya kiusalama kabla ya mchezo, baada ya mchezo au wakati wa mchezo.
Na rushwa,
Kabla na rushwa vipi? Lakini wakijiuliza kabla ya mchezo, ili mechi ichezwe, lazima uwe na afisa usalama wa mechi ambaye pale alikuwepo. Lazima uwe na kamishna wa mechi ambaye pale alikuwepo. Lakini lazima kuwe na wale wanaohusika MS, wale wanaohusika na masuala ya tiketi pale. Wajiridhishe mifumo yao iko sawa. Kama haiko sawa kuna shida ya usalama watasema. Siku ya mechi kabla ya bodi ya ligi kutoa taarifa yake saa 8, watu walikuwa wanaingia uwanjani. Maana yake kilikalika kikao cha afisa usalama, kilika kikao cha watu wa MS, kilika kikao cha huyu kamishna wa mchezo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa ukisema hali ya usalama ilikuwa sio nzuri, jeshi la polisi lilisemaje siku ile? Iko taarifa ya jeshi la polisi iliyoashiria hali ya usalama hakuna? Ndio hapo Young Africans wanaona kabisa walikuwepo pale kulinda usalama, maana yake walijiridhisha paka usalama, na ndio maana tu wakawa wanaingia uwanjani.
maana jeshi la polisi watu walikuwepo
Eneo la lakini eneo la tatu, rushwa. Kwenye rushwa sisi ndani ya chombo chetu cha bodi ya ligi hatuna kamati ya uchunguzi. Wewe tafuta kamati za bodi ya ligi, hakuna kamati ya uchunguzi. Kamati ya maadili, kamati ya nini, hakuna kamati ya uchunguzi. Mwenye chombo ya mamlaka ya uchunguzi katika nchi yetu sisi ni TAKUKURU. Sasa ukisema rushwa, TAKUKURU wameulizwa, wanasema hakuna mahala ambako walithibitisha rushwa. Nafikiri ulijua na vyombo vya habari tuliona kwenye hiyo nukuu ya TAKUKURU. Young Africans pia wameanza kuona shaka kwamba kumbe bodi ya ligi wanafunika mboga iliyochacha ili endelee kuwanukia Yanga. Ndicho ambacho wana mashaka nacho. Sasa ukiangalia hayo mwenendo wote huo ndio unafanya hawa wazee wa Yanga watoke kuendelea kutokuwa na imani na bodi ya ligi na TFF na kuona kwamba hatuwezi kucheza dabi kwa sababu mapungufu ya dabi yale hayajashughulikiwa, hali imekuwa. Lakini ukirudi ndani, shida sio haya, shida ni uwezo wa kusimamia kanuni. Ukirejea kauli ya Wallace Karia akiendelea kutuhumu kwani viongozi wao wana makosa, Young Africans tumewahi kuwasaidia, ni kuonyesha kwamba sisi kumbe tunafanya upendeleo. Unajua kumsaidia mtu ambaye hana sifa upendeleo ni kuvunja haki ya mtu mwingine. Lakini ukirudi kauli ambayo imetolewa na Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, kuhusiana na mwenendo wa sakata hili na vile anavyotaka busara itumike, tayari ni kwamba sisi kumbe hatutumii kanuni, tutafuata busara. Sasa unapofuata busara, maana yake unaacha utaratibu.
nacho utaratibu.
Unataka kutumia hekima zenu vile mtakavyokaa. Tayari unagundua kwamba tunayo shida ya kusimamia kanuni iliyotufikisha hapa. Kabla ya kuangalia namna gani fasili ya kanuni ilikuwa ngumu, lakini tunao tatizo la busara ambayo hii tunalihitaji. Kwa hiyo ukiangalia mwenendo mzima wa bodi ya ligi na hichi kinachoonekana, shida iko katika maeneo hayo. Na ndio tatizo.
Na sasa hii kanuni ambayo maneno yamezungumzwa kuhusiana na Steven Mguto kwa maana ya kanuni na utaratibu ambao umekuwa unataka kuufanya kwamba yazungumzwe yaishe. Pengine kauli nzito ni kuhusiana na Wallace Karia, ndio ambayo pengine amezua kitu kikubwa sana ambacho hicho ambayo umetoka kukizungumza. Pengine Wallace Karia ndio ambaye ameibua haya, ama kuna namna ambavyo litakiwa isizungumzwe kabisa Wallace Karia?
Namna ya usimamizi wa kanuni ya bodi ya ligi umeibua mgogoro. Kauli ya Wallace Karia imeibua mgogoro. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Mimi namuomba rais wa mpira wa nchi Wallace Karia asiogope wala asitishwe na malalamiko yote yanayotokea.
Asiogope.
Atoe kauli ya kujenga umoja tena kwenye mpira wa nchi. Wasitumike wapambe. Wallace Karia akatoa kauli ambayo imeleta utata, watu wanaanza kuposti si miaka yake minne kipindi yuko madarakani na mafanikio haya. Watu hatuko kwenye hilo eneo.
Hatuko kwenye hilo eneo.
Alafu mbaya zaidi mpaka kwenye peji ya TFF.
Wameposti mafanikio na nini,
Fasiri yake ni kwamba na wao wanajibu majungu.
wanajibu majibu.
Majungu. Sasa rais ni organ. Asiwe na watu ambao wanajibu majungu, awe na watu ambao wanamsaidia kuangalia mustakabali wa dira ya mpira wa nchi. Rais Karia ana uwezo mzuri, kafanya makubwa, hakuna mtu anayepinga. Lakini migogoro huwa kuna wakati inaimarisha viongozi bora. Mgogoro haukimbiwi. Na kiongozi kuongea jambo na kurekebisha jambo haijawahi kuwa nongwa. Azungumze. Young Africans wako chini ya TFF, wako chini ya bodi ya ligi, ndio wenye mpira wao. Kwa jambo lolote linaloonekana sasa kama utata, TFF itoe kauli kuunganisha mwenendo wa mpira wetu. Lakini kukaa kimya, kupuuza inaleta hasara kubwa, kwa sababu kiuhalisia tunakokwenda kutaleta mgogoro mkubwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi mgogoro unaendelea, hawa anatoa matamko, anaweza kurudisha hiari ni Rais Karia. Sasa kama itatokea mtu mwingine atakuwa na sauti kuliko Rais Karia, maana yake tuna viongozi ambao hawawezi kutatua matatizo.
Sifa kubwa ya kiongozi ni kuwa ni problem resolver, mtatua matatizo. Lazima awe problem resolver. Nategemea kuona Wallace Karia kama sio yeye kupitia mamlaka yake watoe kauli. Wana watu wazoefu kwenye eneo lile. TFF ina watu wazoefu. Ina maana kukaa kimya kwenye hili, wasiingie kwenye upambe kuwatumia damage controller. Mtu akae kwenye post kwenye page yake kama anaisaidia TFF. Hatujafikia huko. TFF inayo sauti ya kuweza kusema nini kinajiri kuliko kuacha hali inayoendelea sasa hivi. Kwa sababu Young Africans wana watu, TFF ina mamlaka.
Na kipi kina nguvu hapa?
Na mamlaka inategemea watu. Kwa hiyo lazima ili jambo liangalie katika win-win situation. TFF wasiogope kutoa kauli. Wala sio udhaifu kutoa kauli ya dira ya klabu ya mpira wa nchi. Kukaa kimya ndio udhaifu wenyewe.
Kukaa kimya.
Ndio udhaifu wenyewe. Watoe dira na kusema bwana, haya yatashughulikiwa katika muktadha huu, ule na huu, kuweka mambo sawa sawa. Kukaa kimya ni mbaya zaidi.
Okay.
Iko hivyo.
Lakini watu wanazungumza kwamba pengine kauli na baadhi ya wazee hii leo kichwa kilichokuwa nakilalamikia ni kwamba sababu zipi hasa yani ambazo zinafanya huu mchezo uahirishwe, yani ndio ambacho kingi walichokuwa wanakipigia hicho. Kwa nini mchezo uahirishwe? Sababu ni zipi? Pengine hili linaweza likaleta tatizo kubwa sana kwenye mpira wetu.
Kulalamikia tatizo haiwezi kuwa tatizo kama utalijibu tatizo kwa sababu. Sababu zao nafikiri nimezisema. Wanalalamikia sababu za usalama, rushwa, wanaona kama ni vitu ambavyo haviko sawa kwa mujibu wa vile ambavyo wao TFF wamefanya maamuzi kupitia bodi ya ligi na kamati ya saa 72 baada ya kuahirisha mechi. Sasa kulalamikia sababu hizo ambazo pengine Young Africans wanaziona hazina mashiko, haina maana inaweza kuwazuia TFF kusema kitu. Ila kukaa kimya kwa TFF kunatengeneza mgogoro. TFF watoke waseme. Sababu wamezitoa, wanasema sababu za rushwa, rushwa imethibitishikaje? Sababu za kuzuia mechi, kwa wame sababu. Lakini sasa TFF watoe kauli.
Mkalaboko, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema itakuwa ni wao wanasema kwamba watakuwa wa mwisho kuamini kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo hautachezwa kwa kile ambacho wanaking'ang'ania wazee wa Yanga na baadhi ya wadau wa Young Africans, kwa kile ambacho wanakizungumzia kwamba watakuwa wa mwisho kuamini kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo hautachezwa. Na wewe unaamini hivyo?
Nadhani wanajaribu kuangalia utulivu na nguvu ya mamlaka zingine katika mpira wetu na faida ya kuwa na hivi vilabu kwenye mpira wetu na vile wanavyodhani litakavyoshughulikiwa hili jambo. Lakini namna linavyoendelea na linavyoendewa linanitia wasiwasi, kwa maana kwa mamlaka ya mpira yenyewe na vile ambavyo inaweza kushughulika na taasisi ambazo ziko chini yake. Young Africans wako chini ya bodi ya ligi na TFF. Sasa hiki kinachoendelea maana yake kama TFF wanatunishiana misuli na Young Africans. Ndio maana Young Africans Simba agusi na mgogoro.
Huku Simba wamekaa kimya.
Hata akiona Simba wanaongea wanajipa tu faida kwenye mgogoro ambao wao Simba wagusi na mgogoro. Wao sio mgogoro wao. Wao hawana ugomvi na TFF. TFF wako, yani kama Simba ndio wanaona watu wanapigana kwa pembeni. Simba ni kama mchonganishi kwenye mgogoro. Kwa sababu yeye ndo aliomba, kakaa pembeni, wao wanagombana.
Kishapiga bao lake katulia.
Yeye aliomba mechi, yeye alitoa, Simba alitoa tamko la kuomba mechi achezi. Na kamati ya sasa 72 kaingia kwenye mtego wa Simba. Kwa hiyo Yanga nao kama wanalipa kisasi.
Kila mtu anataka kuonesha ukubwa.
Na hofu yao wanasema ile kamati yote imejaa Simba.
Ndofu yao.
Kamati ya utendaji ndio hofu yao. Na wakati mwingine wanamtaja mpaka president wa Simba, japo president amekaa na mara kadhaa. Sasa haya yote yanakuja katika kipindi ambacho wanahusisha nayo mambo. Kwa nini tunachotaka kuonya? Tunachotaka kuonya ni kusema ni kwamba rais na TFF bado mpira uko kwenye mikono yao. Waangalie lugha itakayowarudisha Young Africans na wao. Mgogoro ni Young Africans na TFF. Wasitumie watu ambao hawako kwenye mgogoro kujionyesha kama mgogoro huu TFF hawana shida. TFF na Young Africans ndio wenye mgogoro. Wao ndio wamalize huu mgogoro. Kama hawatomaliza mgogoro TFF na Young Africans, wengine hawa ni wapambe tu. Sasa mbaya zaidi, naona kuna dalili wanatumika wapambe wasiokuwa na mgogoro kwenda kuzungumzia mgogoro wa TFF na Young Africans.
Okay.
Hilo eneo lazima wachukue maamuzi Young Africans.
Waache kutumia watu ambao wanazungumzia.
Mambo ya kwanza kuposti picha rais kafanya mambo mengi, rais ni asiyejua Rais Karia kafanya mambo mengi. Rais Karia wanafika mtu wa kumueleza anajieleza. Sasa wasitumie hiyo loophole. Na Rais Karia aangalie mustakabali wa mpira wa nchi. Ajue yeye ni rais wa mpira. Kinachoendelea sasa hivi ni sehemu ya udhaifu kuonyesha kwamba kumbe wanashindwa wakati wa migogoro kutatua migogoro. Kiongozi anapimwa nyakati zote. Nyakati za utendaji wa kawaida na nyakati ngumu ikiwemo migogoro.
Ama anguko la changamoto ambayo taasisi wanapitia. Sasa wakati wa mgogoro kama huu ndio kiongozi akiteleza maneno basi watu hawawezi unaweza kusema maneno hata kwa kunyoosha nini katoka kufanyika. Iko hivyo.
Unaona Young Africans kitu ambacho wanaking'ang'ania wazee na nini, kwamba bora washuke daraja. Unaiona hilo kweli inaweza ikaonekana kwamba Young Africans ni bora ashuke daraja kwa kile ambacho kinaendelea na uongozi wa bodi ya ligi.
Tafsiri yake si wakubaliana na yaliyofanyika. Sasa bora kushuka daraja ni maneno, lakini uhalisia haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo. Mimi nadhani anayeweza kutusaidia haraka haraka alikuwa ni TFF chini ya Rais Karia. Ikishindikana waje wamsaidie watu wengine bado, lakini nitaona ni udhaifu mkubwa kama Rais Karia atakaribisha wageni kumsaidia kwenye hili.
Okay.
Yaani waitwe sehemu hata chemba nje ya mamlaka za mpira kwenda kujadili ili jambo liko ndani ya mamlaka za mpira.
Na wana uwezo wa kulifanyia kazi.
Wana uwezo, ila tu tabu ni kwamba viongozi wetu wana paniki. Kiongozi ukikosolewa usikimbilie kupaniki. Ukikosolewa relax, kukosolewa kwa sababu wewe ni kiongozi. Ungekuwa kiongozi watu wanakukosoa saa ngapi? Nani anaweza kwenda kumkosoa fundi randa hapa? Unakosolewa si rais wa mpira, utakosolewa si mbunge, utakosolewa si rais wa nchi, utakosolewa si diwani, utakosolewa si mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali. Kwa mambo yanahusu maslahi ya watu watakukosoa, utakosolewa si rais wa mpira na mambo yanahusu mpira. Sasa ukikosolewa sio uadui. Sasa kama unajijua una paniki au kwenye mamlaka hizo tunazopewa na umma, acha huo nafasi kwa sababu watu kuacha.
Hawatakuacha.
Utatokea msiba utaambiwa hujanunua jeneza. Sasa msiba si wa jamii, msiba unakuwa kiongozi. Sasa inatokea kwenye hizi mamlaka. Kwa hivyo wakati mwingine watu waangalie hivyo. Ukishakuwa kiongozi lazima utapata changamoto. Sasa ukitaka uwe kiongozi usiseme wewe uza ice cream lamba lamba.
Alafu shughuli
Ice cream mtu atalamba tu ananunua analamba, atasemaje analamba utamu?
tamu.
Ukiwa unauza ice cream utagombana na watu. Sana sana mtu atakwambia lete bwana haraka unanichelewesha.
Umeshauza
Lakini sio kiongozi wa umma.
ukishauza.
Kiongozi utagombana hata uwe tajiri, watakusema watu unawapa kazi na kuwalipa mshahara. Ndio dunia imeumbwa, mwanadamu kaumbwa kulalamika tu. Na ndio maana Mungu katuletea mpaka maelekezo ya tutubu. Kwa sababu kinachotupa sisi dhambi ni kulalamika. Umepewa afya unalalamika sina hela. Umepewa hela uli unalalamika Mungu kaninyima afya. Unanielewa vizuri?
Mkalaboko, kuna taarifa kwamba fununu fununu ambazo zimezungumzwa sana kwamba tayari Young Africans wameenda kasi na nini, pengine wengine wameenda ambao wanasema kwamba pengine Young Africans wameenda kujua ni namna gani watachomokea, penyewe na wana haki kiasi gani. Pengine ndio maana sasa amekuja maneno kwamba wameshajihakikishia kwamba wana haki hiyo ya kudai kwamba wanadai pointi zao na mchezo hawatacheza, kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba tayari waishaenda kasi na waishajua haki yao iko wapi. Hii pengine ni inaweza ikawa ni sababu kwa Young Africans kuyafanya yale ambayo wanaendelea kuyafanya.
Kwanza sina taarifa Yanga kwenda CAS. Lakini sina uhakika Yanga kwenda CAS.
Fununu ambazo zimekuwa zinazungumzwa.
Lakini pili, kwenda CAS wanaweza. Japo kuna watu wanasema ili uende CAS lazima wewe umepita kwenye mamlaka za ndani. Ni kweli, lakini unaweza ukaenda CAS bila kupita mamlaka za ndani endapo tu utaithibitishia CAS kwamba mamlaka za ndani siwezi kutendewa haki. Sasa hicho ni kipengele kingine. Kwenda CAS upite kwenye michakato ya mamlaka za ndani, kamati ya rufani, kamati ya nidhamu, kamati.
Steven Mguto
Lakini unaweza ukaenda CAS endapo utathibitisha kwamba mamlaka za ndani siwezi kutendewa haki.
alisema kwamba Young Africans kwa kuwa ni timu ambayo ina pesa na ina uwezo wa kufanya hivyo, pengine wameshaenda.
Nimesema hivi, kwenda CAS wanaweza, lakini kwenda CAS pia wanaweza wasiweze wakatumia mamlaka za ndani. Lakini kwa kinachoendelea hivi, Young Africans mamlaka za ndani hawaziamini. Na zaidi kupitia rais, kauli ya rais ya mwisho dhidi yao. Kwa hiyo kwenda CAS sina taarifa, ningeipata ningesema, lakini nadhani mpira huu na kinachoendelea ni Rais Karia tu ndo anataka yawe hivi. Awaite, aseme, atoe kauli, itoe dira kwa nchi. Kukaa kimya, kuviziana viziana, nimesema taasisi ina nguvu na mamlaka ina nguvu. Lakini taasisi inaundwa na watu na mamlaka zinaundwa na watu. Sehemu yoyote watu wanapopishana mawazo, mamlaka haijawahi kuwa na nguvu. Mamlaka ina nguvu sana, lakini kuna maeneo watu wakiwa wanapishana nguvu ni ngumu.
Kauli ya Steven Mguto kusema kwamba ikishinda itabidi tu serikali tusaidie. Hii nayo pengine inaweza ikaathiri chochote kwenye mpira.
Ana maana, ana maana. Ana maana.
Ana maana kubwa.
Japo serikali ikionekana inasaidia mambo ya kimpira, tunaweza tukafungiwa, tusithubutu. Lakini anavyosema vile, maana yake wao hawawezi kutatua mgogoro.
Ushakuwa mkubwa.
Sio ushakuwa mkubwa. Hawawezi kufuata kanuni, lazima mgogoro uwe mkubwa. Wamezoea kufanya vitu kwa mazoea na huruma.
Kuchukuliana poa, hawa wenzetu bwana wana mashabiki wengi ndio tutafuna. Sasa litakapowashinda, sio itakapowashinda, itakapowashinda wameshindwa kusimamia kanuni. Ukiona wasaidiwa na mamlaka zile, na hawa tunakokwenda, kama hawatatoka mbele hiki ninachokisema mimi, utaona wanasaidiwa. Na wakisaidiwa na mamlaka watapoteza kuaminika.
Kabisa.
Kiongozi wanasema dance within a limit. Hebu cheza kwenye uga wako, dance within a limit. Kama huwezi kudance within a limit, unategemea nini? Lazima watu kusaidia watu wengine. Yaani kazi yako akafanya mtu mwingine, sinaona kama imekushinda.
Kama kushinda.
Bila shaka
Na Young Africans wataaminika kwa kile ambacho walikuwa nakizungumza kwamba wana wasiwasi nayo.
ndio ngumu. Ndio nikasema if you want to dance, dance within a limit. Ukishindwa kudance within a limit, watakusaidia watu wengine, inaonekana mamlaka imekushinda. Ndivyo mambo yalivyo.
Kwa hiyo Mkalaboko tunakubaliana kwamba hili swala litaisha tu.
Hekima na utu na wani mamlaka wakitambua mamlaka yao linaisha. Lakini hili jambo likienda hivi, maana wenye mamlaka hawatambui mamlaka yao. Wenye mpira wake ndio inabidi auzungumzie mpira hapa. TFF.
TFF sio bodi ya ligi tena.
Kama wanamzania mwanao hawana muamini, toa kauli baba. Lakini bahati mbaya baba aliwahi kusema kabla ya kuambiwa.
Na kauli.
Baba aliwahi kusema kabla ya kuambiwa, watu wamekosa imani mpaka na baba. Lakini naamini akisema tena rais, watu wataelewa. Kimya cha rais kinaleta shida. Na ikiwezekana watoe press release, sio lazima ukaongee mbele za watu wakuhoji maswali mgombane tena. Maka wakati mwingine kama huwezi kusema mbele za watu, tumia maandishi.
Okay. Maandika mamlaka
Manake maswali nayo kuna wakati atakaibua mgogoro. Toeni taarifa nzuri, angalieni kwa mujibu wa kanuni zenu, toeni taarifa itengeneze mahusiano mazuri. Taarifa ni dira, information is power. Sasa watu wana bodi ya ligi tuna imani nao, nyinyi mnaposti miaka mitano, maana kama mnazozana na Yanga sasa. Yaani TFF wameingia mtego wa Yanga.
wanachokozwa wanachokozeka.
Wanachokozwa, wanachokozeka, na sio wanachokozeka, wanachokozeka afu wanalia. Yaani TFF wameingia mtego wa Yanga, wanachokozwa, wanachokozeka afu wanalia. Sasa wewe unalia kwa mtoto mdogo, sio kana ndio mtoto. Yeye toa kauli ya dira, bwana kuna hiki na hiki tunashughulikia. Ndio mamlaka. Mimi ningekuwa na washauri pale, tungeshauri toeni lugha za mamlaka zenye kujenga kwa kutambua kanuni na taratibu.
Okay.
Kwani president akisema kukatokea changamoto tunatoa kauli nzuri.
Na pale nzuri wa Tanzania ni waelewa.
Hakuna duniani mtu asiyekuwa mwelewa unapompa lugha yenye dira. Yanga ni kama Lastborn, anakupiga yeye analia yeye. Sasa Lastborn wakati mwingine akikupiga akiwa analia mnyamazishe.
Jifanye kama muone.
Akinyamaza ndo mpige.
Mchape. Mungu kikubwa hii.
Lastborn akiwa akupiga yeye analia yeye, mnyamazishe. Akinyamaza ndo mtandike sasa. Mwambie ulikuwa unalia ujinga, we! We! Ndio utaratibu. Sasa hawafanyi hivyo hawa. Yanga ni kama Lastborn, anakupiga yeye analia yeye. Anakupiga yeye analia yeye. Mnyamazishe. Akinyamaza mtandike.
Funike.
Sasa TFF Lastborn kampiga yeye analia, wanalia wao kubwa tena. Wote kilio chumba kizima.
Mtafaruku.
Wamezalisha mtafaruku mamlaka. Ndio tunaona nchi nzima inahangaishwa na ya huyu Lastborn kakupiga yeye analia, mnyamazishe. Akinyamaza mtandike.
Hapo unamnyamazisha afu unasikilizia sasa.
Akishanyamaza ndo unamtandika, mwambie usitoe ujinga bwe. Sasa hawa timing wamekosea.
Timing.
Lastborn anakupiga yeye analia, yeye anakupiga tu na unampiga, mtalia nyumba nzima. Maana yeye atalia na utatangaza na mimi kanipiga, sasa unakaa mkubwa hamna hapo. Mkubwa hamna.
Mkalaboko umetisha sana.
Iko hivyo, iko hivyo.
Kushukuru sana.
Asante sana sasa.